Kesho saa 6 kamili jezi ya Young Africans inakwenda kuonekana kwa mara ya kwanza duniani. Baada ya kuzindua jezi tunakwenda kwenye tu ya pili. Tumesema ni tu tu, yani tunazindua tunauza. Tu ya kwanza ni 6 kamili tunakwenda kuzindua jezi. Tu ya pili tunauza. Maana baada ya kuzindua tunaziuza. Maeneo ya kuja kununua jezi ni makao makuu ya club hapa Jangwani na maduka ya GSM. Kesho mapema sana baada ya kuzinduliwa tu tunaanza kuziuza. Lakini pia nimetangaza package maalum ambayo mwanachama ambaye anatamani kuja kwenye kilele cha wiki ya wananchi aandae shilingi 600,000, na hiyo 600,000 yake itakuwa na package ya tiketi ya wiki ya wananchi ya VVIP, itakuwa na jezi tatu hizi mpya zinazozinduliwa kwa maana ya nyumbani, ya ugenini na third kit, na atapata form 6 moja. Form 6 moja hizi casual ambazo tumeshazitoa tayari, utawekewa pia na moja kwenye package yako. Namba ya simu ya kupiga kupata hiyo package ambayo inakusanya vitu vyote hivyo ni 0655 888 080. Kwa haya maelezo ndugu zanguni, naamini mmejitosheleza na wanachama watakuwa wako tayari sasa siku ya kesho kuja kuona mtoko wao wa kimataifa ambao tunaozindua. Kama kuna swali tuulize, tufunge hili jambo tukajiandae saa kesho. Jambo la mwisho ambalo ningetamani kulieleza hapa, nimesema tunakwenda kuzindua jezi zetu kwa njia ya kimtandao, na mkifuatilia vizuri ndugu zangu waandishi wa habari, kwa misimu ya hivi karibuni Yanga tumekuwa unpredictable inapokuja swala la uzinduzi wa mitoko yetu, tumekuwa unpredictable. Tunaweza tukafanya hivi ukategemea hivi, tukafanya hivi, tukafanya hivi ukawaza hivi, sisi tukafanya hivi. Kwa na siku ya kesho pia ni waahidi ndugu zangu waandishi wa habari na wanachama wa Yanga na Watanzania ambao watashuhudia mkutano huu, tutakuwa na namna ya kipekee ya kuzindua mtoko wetu. Tutakuwa na namna ya kipekee ya kuzindua mtoko wetu, namna ambayo itawashangaza, itawafurahisha na itawafundisha pia namna gani tunavyoifikiria biashara ya jezi kama Young Africans Sports Club. Msimu huu ambacho bosi wetu Ghalib Said Mohamed ameamua kukifanya na dhamira yake ya dhati ambayo tumeiona, amepanga mtu unaweza kuwa shabiki wa Azam lakini ukanunua pia jezi yako ya Yanga. Yaani ukawa una timu yako unashabikia hapa Tanzania na ukanunua mtoko wa Yanga, kwa sababu Yanga standard ya ile jezi kuanzia material, cutting yake, mixing ya color ilivyofanywa ni zile standard za kimataifa. Ndio maana tunasema ni mtoko wa kimataifa. Maana yake mashabiki wa timu nyingine zote Tanzania wanaweza kununua jezi zao alafu wakafata mtoko kwenye klabu.